Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu ya watoto wa Mathare. Nimekuja na ninataka kumshukuru Mheshimiwa Oluoch. Amejenga ile dormitory ya watoto ambayo itachukua watoto 800. Na kwa sababu Oluoch amefanya kazi mzuri kujenga dormitory, mwalimu ameniambia ya kwamba mnahitaji madarasa, na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa St. Teresa's, ndio watoto wa Mathare wote wapate nafasi ya kusoma hapa Mathare St. Teresa's. Watu wa Mathare tunaelewana jameni? Ruaraka hoye! Ruaraka, Bwana Yesu asifiwe. Ruaraka mjambo? Utalii mjambo? Hebu nione kwa mikono, hebu nione kwa mikono. Nawashukuru wananchi wa Ruaraka kwa kutukaribisha hapa Ruaraka siku ya leo. Mimi nimefika hapa Nairobi kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Ruaraka na Nairobi County. Na mimi nataka niwaeleze hivi. Vile tumesema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima Nairobi iwe mbele ya mambo ya maendeleo ya Kenya, ndio Nairobi isibaki nyuma. Na ndio sababu hii soko iko hapa leo. Mimi nimemwambia contractor wa hii soko, nampatia wiki 3 amalize, atoke, wananchi waingie ndani wafanye biashara. Wiki ngapi? Wiki ngapi? Wewe contractor, wiki 3 utoke hapa, wananchi wanataka kufanya biashara hapa ndani. Na mimi namwambia waziri, akimaliza kujenga hii soko kwa wiki 3 zijazo, a hand over kwa county government ya Nairobi. Ndio county government ya Nairobi ipange wafanyibiashara waingie hapa ndani. MCA wetu, wewe na wananchi wa hapa mtapangana kwa hii soko, nyinyi mnajua vile mambo itaenda. Mimi najua ya kwamba hapa Ruaraka pia bado tuko na shida ya mambo ya usalama. Wananchi wengi wanapoteza mali yao, vijana wengi wanahangaishwa na wakora, na ndio sababu mimi nimeamurisha IG wa polisi, hii police station ambayo iko hapa, Friday, tarehe gani? Friday ifanyiwe gazettement na askari waletwa hapa wachunge mali ya watu wa Ruaraka, kuwe na amani hapa Ruaraka. Na polisi wakikuja hapa wasikuje kuhangaisha wananchi, wakuje kuchunga mali ya wananchi na wachunge maisha ya mwananchi na wahakikishe ya kwamba kuna usalama. Vijana wa Ruaraka, vijana wa Nairobi waweze kufanya kazi. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, Mathare nawauliza kwa unyenyekevu, tumekubaliana kama viongozi wa Kenya ya kwamba tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Kenya ni moja na inatosha sisi wote kama Wakenya. Mathare, mnakubali tuungane jameni? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane tutembee pamoja. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people with a common destiny, with a common future as the people of Kenya. Mimi nimefika hapa Ruaraka Kwa sababu mjumbe wenu Bwana Kajwang' aliniambia kuna shule imejengwa hapa. Mnanisikia jameni? Na mimi nataka nimpongeze. Amejenga shule hapa Ruaraka. Na mimi nimekuja kumuongezea madarasa mengine 10 ndio watoto wa Ruaraka waweze kupata mahali pazuri pa kusoma. Wananchi wa Nairobi na Ruaraka wapate mahali ya kusomesha watoto wao. Hii Nairobi, sikizeni watu wa Ruaraka, hii Nairobi bado kuna wanafunzi wengi hawaendi shule, na ni kwa sababu hakuna mashule ya kutosha. Na ndio sababu mwaka uliopita nilipatia wabunge wa Nairobi shilingi bilioni 1 kujenga madarasa 300 ingine katika Nairobi County. Na katika budget ambayo inakuja, mimi nitawaongezea tena shilingi bilioni 1 wajenge madarasa mengine 400 watoto wa hapa waweze kusoma. Ruaraka hoye! Si mnataka watoto wenu wasome jameni? Leo vile vile hii Nairobi hatujakuwa na Technical Training College ya kutosha. Leo nimeanzisha Technical Training College moja ambayo itasaidia vijana watoto wa Mathare na Ruaraka. Pale utalii tunajenga college ambayo tutaweka milioni 100. Vijana wa hapa Ruaraka muweze kusoma ufundi, musome teknolojia, muchangie katika kupeleka Kenya mbele na pia mujisimamie ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kwa sababu hii kiwanja ni ya ndugu zetu polisi, namna hiyo, na hawa polisi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri. Nimeamurisha Waziri Alice tujenge manyumba hapa mazuri ya kisasa ili askari wetu waishi mahali pazuri. Na tukifanya hivyo, hii kiwanja, mimi namwambia Sakaja sasa akuje atengeneze hii kiwanja, aweke turf kwa hii kiwanja, aweke mahali ya football kwa hii kiwanja, aweke mambo ya netball kwa hii kiwanja, aongeze volleyball kwa hii kiwanja, na hakuna tena kulipa pesa kwa hii kiwanja. Wale watakaofanya kazi hapa kwa hiyo program ya affordable housing ni vijana 2,000 wa kutoka hapa Mathare. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wala vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari? Jambo la nne, mimi nimefurahi kwamba MCA wetu pamoja na gavana wetu wame-upgrade ile facility ya hospitali. Sasa leo tumekuja kufungua hiyo dispensary hapo iweze kusaidia watu wa Mathare. Wapi makofi ya mjumbe wetu MCA wa hapa? Wapi nduru ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja? Hawa jamaa kwa kuungana wanatufanyia kazi mzuri pale kwa mambo ya hospitali. Mimi nimekuja hapa kwa sababu hapa kwenu iko giza, hakuna stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Mimi nimemwambia waziri wetu wako hapa sasa, nimekuja na Waziri Opiyo Wandayi. Na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Githadhuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza. Na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima kama watu wa Kenya sehemu zingine na watu wa Nairobi sehemu zingine.
Mnajua vile vile tumewaajiri walimu zaidi. Again, in the coming budget, we are going to add additional teachers so that we make sure that all our schools, pole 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 pole, All our schools have enough teachers to make sure that we serve the interests of teaching in Nairobi County and in the Republic of Kenya. Tumekubaliana jameni? Tuendelee namna hiyo. Pigia makofi huyu mjumbe wenu Bwana Oluoch kwa ile kazi amefanya pale. Hapa mwalimu ananiambia tunahitaji madarasa mengine 10. And therefore I want to offer, Mheshimiwa, nitakutumia watu wachore hizo madarasa 10 na mimi mwenyewe nitajenga madarasa 10 hapa St. Teresa's Girls. Na kule St. Teresa's Primary School vile vile nimekubali ya kwamba nitawajengea madarasa mengine 5. I want to make sure that each and every one of you has a place to sit in class. Si namna hiyo? Sababu hiyo, ajenda yangu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba wale watoto 1,200 wa pale St. Teresa's Primary, mwalimu mkuu yuko hapa. I will make sure that we build an extra 5 classrooms for you so that you can support the primary school there. Na vile vile madarasa 10 ya secondary school. Tumeelewana? Tumeelewana? Na tuhakikishe ya kwamba masomo inapatikana Mathare vile masomo itapatikana Nairobi County.
Rais amekuja hapa ni kwa sababu ya elimu ya watoto wa Mathare. Elimu ndio itawasawazisha watoto wetu wote wa Kenya ili tuwe taifa nzuri. Kitu ya pili ambayo imeleta rais hapa ni kuhakikisha kwamba hii Kenya yetu mambo ya maendeleo imechukua nafasi ya kwanza kabla ya mambo ya siasa. Jambo la mwisho ambayo limeleta rais hapa ni kusema ya kwamba ili nchi yetu isonge mbele, lazima tuwe nchi moja, taifa moja, tuachane na ubaguzi wa vyama, ya ukabila, ya dini, tuwe taifa moja. Mmeona juzi rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono serikali na national government na county government ziendelee kufanya kazi pamoja.
Your Excellency, on behalf of Nairobi, we want to thank you for supporting education in Nairobi. Your Excellency, you saw the need that we have, the challenges that we've been facing, na umetuongezea madarasa. Rais alitupatia 1 billion shillings as Nairobi County kuongeza madarasa, na next year najua atatuongezea another 1 billion and another 1 billion shillings. Tumpigieni makofi jameni. Kwa sababu viongozi ni wengi, sitasema mingi, lakini watoto wangu mnapatanga dishi kweli kila siku na ni tamu. Niongeze nini? Nyama, chapo, chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa napika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na mashine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo? Mkienda nyumbani mtasalimiana, mtasema nani amewasalimia na nani na nani. Asanteni sana, tunawapenda. God bless you.
Haya,